Ahadi yetu kama Gospel Unlock haiwezi kuvunjika. Yale tulokupromise basi tunahakikisha tunayatekeleza kama ambavyo tumekuahidi. Mtazamaji wa Gospel Unlock, umesubscribe lakini umeturn on notification kengele, ndio maana basi unakuwa wa kwanza kabisa kuenjoy yale mazuri ambayo tunakusogezea sehemu ambapo upo na unaenjoy vile ambavyo inatakiwa, au vipi? Hii ni channel yako pendwa na ni TV yako pia pendwa kupitia kiganjani kwako na kifaa chako ambacho unakitumia kuitizama Gospel Unlock sasa hivi. Kwenye kipaza wananiita Samba. Siku ya leo alichokifanya Zarina Hassani, mimi nimeona itakuwa fresh sana nikikusogezea mtu wangu wa nguvu na ukaweza kuenjoy pia, lakini pia ukapata fursa ya kugundua yale machache ambayo huenda yangekupita siku ya leo na urefresh pia mind yako siku nzima baada ya kazi za hapa na pale na weekend yako pia kukaa poa kupitia TV yako pendwa Gospel Unlock. Bwana, Zari alichokifanya sasa hivi imekuwa gumzo. Na sijui kama inakuja ama haiji, hayo yatakuwa mengineyo, lakini pia kwa sababu masuperstar wetu wanakuwa na mambo mengi ya kufanya na ya kujifunza, basi tunaishi nayo tu na tunayafanyia kazi bwana. Zarina Hassani anakuja na timu yake mpya. Hii ndio imekuwa gumzo sana siku ya leo baada ya yeye kutoa hii info, basi naona imegusa vichwa vya watu wengi sana, lakini pia na mimi nikasema wapo ndugu zangu kupitia Gospel Unlock ambao wanahitaji kurefresh mind zao na kuweka akili sawa baada ya majukumu ya hapa na pale. Na unajua pia unaweza kuwa na stress za kuachana na baby baby, lakini pia ukawa na stress za kikazi, ukawa majukumu yamekuwa mengi, hauna sehemu ya kurefresh mind. Unakutana na mimi mtu wako wa nguvu, tunapeana ya hapa na pale, afu siku inakaa poa, au vipi bwana? Bwana, niambie pia kupitia ukurasa wako hapo chini, umepewa sehemu na nafasi nzuri ya kucomment kile ambacho unacho kichwani kwako na mimi nikakifanyia kazi. Haya mengi ambayo ninayaleta hapa ni yale ambayo huwa nayafanyia kazi kupitia uwanja wa comment hapo chini na hakikisha na kuwa nayo sawa. Hii nimekuwa pia na uhitaji ama kumekuwa na uhitaji mkubwa wa info za Zari kwa yale ambayo anayafanya, na ndio maana Gospel Unlock muda wote imekuwa ikikusogezea hapa kutokana na uhitaji wa mafansi wake, kwa sababu tunajali sana familia yetu ya Gospel Unlock na tunaishi nayo, tunaenda nayo sawa sana. The way ambavyo unazidi kucomment na kuwa karibu na familia yetu, basi kunayo fursa pia ya kusogezwa kwenye grupu kamili la Gospel Unlock ambalo pia pale kuna infos kubwa huwa zinatokea kabla hata hazijafika hapa kwenye TV yako. So endelea kucomment sana hapo na hapo chini, kwa sababu pia utaongezwa kwenye group pia la familia ya Gospel Unlock. Vipi bwana, alichokifanya bibi Zarina Hassani kutokea SA South Africa, ebana, amekuja na hii mpya ambayo mwenyewe ameiweka kupitia ukurasa wake mpya wa Instagram, na amesema pia kwamba who is gonna be my team, yani ni nani ambaye atakujiunga kwenye timu yake mpya. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba je, hii ni caption tu ambayo ameiandika Zari au ni kweli anakuja na timu yake mpya kama ambavyo ametuandikia hapo chini, kwa sababu pia ameonyesha kwamba anakuja na timu yake ya netball. So kumekuwa na mambo mengi sana, watu wanajiuliza kwamba ni kweli bibi anakuja na timu. Nimeona pia kuna comment nyingi, kuna watu ambao wameanza kujitokeza kwamba mimi nao talent na nini na vitu kama hivyo. So kubwa ni kwamba Zari bado hajatoa maelezo mazuri kwamba anaanzisha timu ambayo ataisimamia yeye au ni anaamua kujiunga na timu ambayo atakuwa anaipenda na ni nani ambaye atakuwa shabiki wake hapa soon. Unafahamu pia ndugu zetu ma celebrity hawa wanakuwa na mambo mengi sana. Sijui labda ameamua tu kuhakikisha siku yako inakaa poa, lakini kubwa na za chini chini zilizopo ni kwamba Zari anakuja na hii kitu kwa ajili ya mpira pia, kuwafurahisha mashabiki upande wa mpira. Nafikiri wengi hawajawahi kuona uwezo wake hapa. Sasa hii ndio imekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza kwamba anakuja na timu yake au anakuja na kitu gani sasa hivi kuhakikisha anaweka fresh akili zenu au vipi? Mafans wengi naamini mnasubiri kuona nini ambacho anakuja nacho Zarina Hassan, lakini kwa sababu pia upo karibu na channel yako pendwa Gospel Unlock, naamini sisi tutafanya hima kuhakikisha wewe hapo ulipo unapata info zaidi ni nini ambacho anakuja nacho Zari. Je, ni timu anakuja na kuna timu ambayo anakuja anaidhamini au yeye mwenyewe anaingia dimbani kwa ajili ya kuhakikisha anaonyesha uwezo wa kurukaruka au vipi bwana? Sijui kama yuko vizuri kwenye kudanki danki, lakini naamini anakuja na kubwa kuliko. Endelea kuifuatilia channel yako na TV yako pendwa Gospel Unlock popote ambapo upo mtazamaji, kwa sababu tuko hapa kuhakikisha wewe una enjoy, na naamini pia siku yako leo imeweza kwenda poa kwa sababu umesindikizwa na Gospel Unlock, lakini pia pembeni ukiwa na kinywaji chako pendwa cha baridi kabisa kuisindikiza siku yako ikae poa. Tomorrow mimi nasema it's another beautiful day.